Mtazamaji wa Global TV, kwenye Sport Update ya leo, katika stori za michezo ambazo zina make headlines duniani kote, huwezi kukosa stori ya nahodha wa Barcelona Lionel Messi. Huko Barcelona bana kimenuka. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya maelfu ya mashabiki wa Barcelona kuacha vitanda vyao na kuingia barabarani kuandamana wakielekea Nou Camp kuonyesha msisitizo wao wa kutofurahishwa na namna bodi ya klabu hiyo inavyoshughulikia suala la superstar wao Lionel Messi ambaye anataka kusepa. Messi ambaye ni raia wa Argentina amewasilisha maombi yake kwa uongozi wa klabu ya Barcelona kutaka kuondoka baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu na kupata mafanikio makubwa, lakini msimu huu mambo yakawa hovyo baada ya kumaliza nafasi ya pili kwenye La Liga, huku wakiondolewa kwenye nusu fainali ya Champions League kwa kipigo cha mabao 8-2 dhidi ya Bayern. Bwana Messi mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni nahodha wa Barcelona, inaelezwa kuwa tayari ameshafanya mazungumzo na kocha mpya wa Barcelona Ronald Koeman juu ya azma yake ya kuondoka klabuni hapo ili akasake changamoto kwingine. Wakati sakata la Messi likizidi kushika vichwa vya habari, kuna taarifa za kocha Ronald Koeman kuzidi kutofautiana na mchezaji Luis Suarez juu ya hatima yake katika kikosi cha Barcelona, hali iliyozidi kuzua taharuki ndani ya klabu hiyo. Suarez ambaye ni rafiki wa karibu na Messi ni miongoni mwa wachezaji wanne ambao ni Rakitic, Vidal na Umtiti walioelezwa na kocha Koeman kupitia mawasiliano ya simu kuwa hawahitaji tena ndani ya klabu hiyo. Inadaiwa huenda maamuzi ya kocha huyo wa zamani wa Everton kuhusu kutoa taka Suarez na wenzake ni sababu iliyochangia maamuzi ya Messi naye kuomba kuondoka ndani ya Barcelona. Mtazamaji wa Global TV, kabla ya kumalizana na hii update bwana, ni kuache na swali moja. Je, wewe unadhani Lionel Messi anaweza akaachana na klabu hiyo ambayo amedumu ndani yake kwa muda mrefu tangu akiwa na miaka 16? Na mashabiki wameshaanza kuonyesha msisitizo wao kutaka kwamba Lionel Messi bwana aendelee kusalia ndani ya Barcelona. Sports update ya siku ya leo imeletwa nami Felista Masai. Endelea kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.